Alhamisi Oktoba 24, Drive Back ya CFM. Kama ulikuwa unafahamu na haufahamu, basi naomba nikufahamishe kwamba Jumamosi hii ndiyo tamasha kubwa la muziki wa dance na live band, ambapo kwa mara ya kwanza tunadondosha Tukuyu Sound Band ndani ya ardhi ya jiji la Dodoma ili kuweza kutikisa anga la burudani na kukonga nyoyo za wapenzi wa muziki wa dance na live band. Muda huu mimi nipo mtaani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila mkazi wa jiji la Dodoma anapata taarifa kuhusiana na tamasha la muziki wa dance Jumamosi hii tarehe 26 pale Ngalawa Bar, Royal Village Hotel Area D jijini Dodoma. Ukweli mapokeo ni ya kufurahisha na inadhihirisha jinsi ambavyo wakazi wa Dodoma walikuwa wana kiu na ndugu zetu Tukuyu Sound Band chini ya Hamza Kalala. Sasa ikiwa leo ni TBT Throwback Thursday, nataka nikutulize kuhusu familia hii ya wadudu wadogo wanaoishi katika jamii. Jamii hizi zinaweza kuwa za sisimizi makumi kadhaa au kuwa na sisimizi mamilioni kulingana na speech mbalimbali, ambapo sisimizi makazi yao yapo mara nyingi sana chini ya ardhi na mahala pengine panapohifadhiwa kama chini ya jiwe kubwa au katika nafasi ndani ya miti. Wanatumia udongo na nyuzi za mimea kwa ajili ya ujenzi. So ujenzi ni wa nini? Tulia na hii kwenye Drive Back ya CFM. Hivi umeshawahi kukutana na sisimizi au kung'atwa na sisimizi au kutembelewa na sisimizi? Sasa je, unafahamu sisimizi hawa wapo katika aina saba tofauti? Tulia na hii. Mimi ni Fredi Makongoche. Majina ya aina ya sisimizi kwa Kiswahili naomba nikujuze leo. Kuna sisimizi ambaye anaitwa chungu. Je, unamfahamu? Chungu ni aina kubwa ya sisimizi. Mara nyingi wanatokea katika misitu ya mabara yote isipokuwa Atlantic, na mara nyingi katika makazi yao au koloni zao kunakuwa kuna malkia. Sasa hapo huenda malkia akawa mmoja au akawa kadhaa. Utakuta madume wepevu kadhaa na kunakuwa kuna matabaka matatu ya wafanyakazi, yani kuna wadogo, kuna wale wakati na kuna wale wakubwa, ambapo malkia wanaweza kuwa na urefu wa hadi sentimita 2.5 huku madume wakiwa na ukubwa wa takriban nusu sentimita, na wafanyakazi huwa wakubwa kuliko madume kwa kawaida. Hii ni aina ya sisimizi inayouma sana. Sasa kuna aina ya pili ya sisimizi ambayo wanaitwa nyenyerere. Hawa ni wadogo na ni weusi, ni kama huwa hawana noma sana hivi. Aina ya tatu ni sisimizi maji moto. Hii ni aina nyekundu ya sisimizi inayouma vibaya sana pia. Aina ya tatu ni sisimizi wanaoitwa samesame. Hii ni aina nyekundu ya sisimizi. Sifa zao nadhani utakuwa nazo. Aina ya tano ni sagara. Hii pia ni aina nyekundu ya sisimizi. Sasa huenda ukawa umekutana nao au tayari una historia nao. Aina ya sita ya sisimizi ni siafu. Hapo naamini kabisa kuna mtu ambaye ana historia nao wadudu hawa wadogo aina ya sisimizi. Hapa nimekujuza kuhusiana na sisimizi ambao wanaitwa siafu, na aina ya saba ni sisimizi ambao wanaitwa sungusungu. Kazi ipo. Sasa tukiwa katika matangazo haya ya kuelekea tarehe 26 kwenye tamasha la bendi ya Tukuyu Sound Band pale Royal Village Hotel kwa viingilio vya shilingi 10,000 kawaida na shilingi 30,000 kwa VIP, basi tulia na aina hizo saba za majina ya sisimizi. Tuandikie kupitia nambari 0739 103 300. Je, katika aina hizo saba za sisimizi ni aina gani ambayo wewe una historia nayo? Tumeanza, kuna chungu, hii ni aina inayouma. Kuna nyenyere, hawa ni wadogo weusi. Kuna maji moto, hii ni aina nyekundu inayouma vibaya sana. Kuna samesame, hii pia ni aina nyekundu. Kuna sagara, hii ni aina nyekundu. Kuna siafu na kuna sungusungu. Tuambie, katika aina hizi saba za sisimizi ni aina ipi ambayo wewe unainyoshea mikono? Tulie na hii kwenye Drive Back ya CFM.